Taarifa kutoka nchini Tunisia tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amemfuta kazi waziri mkuu. Rais Kais Saied wa Tunisia amemfuta kazi waziri mkuu wake Ahmed Hachani bila kutoa maelezo yoyote na badala yake kumteua waziri wake wa masuala ya kijamii Kamel Maddouri kuchukua wadhifa huo. Kupitia mitandao ya kijamii katika ofisi yake, Saied ameonekana kwenye picha akipeana mkono na Maddouri pamoja. Chini ya picha hiyo kuna taarifa fupi inayosema kuwa rais huyo ameamua kumpa Maddouri jukumu la kuongoza serikali akichukua nafasi ya Machani. Machani aliteuliwa tarehe 1 Agosti mwaka jana akichukua nafasi ya Najla Bouden ambaye pia aliondolewa bila maelezo rasmi. Maddouri aliteuliwa kwa waziri katika masuala ya kijamii mwezi Mei mwaka huu. Rais Kais Saied mwenye umri wa miaka 66 alichaguliwa kidemokrasia mwaka wa 2019, lakini mwaka wa 2021 alianzisha kampeni ya kujikusanyia madaraka yote mikononi mwake na sasa anawania kuendelea kusalia madarakani kupitia uchaguzi wa mwezi Oktoba 6 mwaka huu.